Imewahakikishia Wakenya usalama wa michango yao huku hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali yani NHIF ikianza safari ya kuelekea kwenye mamlaka mpya ya afya ya kijamii yani SHA. Akiwa katika ziara ya Kibra, katibu mkuu wa idara ya huduma za matibabu katika wizara ya afya Harry Kimtai alithibitisha kuwa mpango huo mpya unawakilisha mpango wa kuleta mabadiliko unaolenga kushughulikia mahitaji ya afya ya raia.
Jumamosi NTV ilipeperusha taarifa kuhusu jinsi akina mama wa Kibra ambao wako chini ya mpango wa Linda Mama bado hawajajiandikisha na mamlaka ya afya ya jamii ya SHA itakayoweza bima ya SHIF kuanza kazi tarehe mosi Oktoba, yani siku mbili kutoka leo. Na leo katibu mkuu wa idara ya huduma za matibabu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai alitembelea mtaa wa Kibra kujua kulikoni. Alikuwa hapa kukutana na akina mama walio chini ya mpango wa Linda Mama ya sasa na kuwaeleza umuhimu wa kujiandikisha na SHA. Watu wengi wakiwemo akina mama wajawazito bado hawajajisajili kwa sababu hawajui jinsi ya kufanya hivyo. Katibu alikuwa hapa kueleza mchakato huo.
Wakati huu ukisha ingia katika Linda Mama program, wewe, mzee yako, mtoto yako ama watoto yako, nyumba yako yote sasa watashughulikiwa, watakuwa wameingizwa katika ile Social Health Insurance Fund, kwa sababu tukukulipia wewe kama mama mjamzito, familia yote itakuwa imelipiwa. Kwa hivyo kwa mwaka mmoja utakuwa unapata matibabu kuanzia level 4, level 5 ama level 6, au utakuwa na shida.
Vile vile aliwasiliana na wanajamii waliouliza maswali kuhusu mpango huo.
Muhimu kina mama, wazee na vijana, ni heri tujiandikishe. Ni muhimu ujiandikishe, kwa sababu kujiandikisha tumesema bila hata kulipa tu, bila kulipa ujiandikishe. Ukienda level 2, level 3 utatibiwa bila kuulizwa pesa. Pesa itahitajika wakati unataka kwenda level 4, level 5, level 6. Sawa sawa?
Mimi tayari nimeregister.
Asante macha.
Kimtai pia alikutana na wahamasishaji wa masuala ya afya ya jamii ambao wamekuwa muhimu katika kutoa ufahamu kuhusu mpango huo.
Asante sana. Haya mwana kijiji. Ukiwa na simu yako unachukua, una dial *147#. Baadaye itakwambia weka ID namba yako. Ya muhimu ni ukienda hospitali uwe na kitambulisho chako peke yake. Haitakuitisha kadi kama zamani NHIF ilikuwa nasema lazima uwe na kadi.
Zaidi ya watu milioni 1.2 wamejiandikisha kwa SHA, serikali ikilenga kuiongeza idadi hii kufikia Oktoba mosi wakati SHIF itaanza rasmi nchini. Rose Wangoi, NTV.
Organizing secretary.